Maisha zaidi ya wanafunzi 200 wa shule ya msingi ya Kiambaga katika kaunti ya Nyandarua yako hatarini baada ya mianya mikubwa kujitokeza kwenye jumba la baadhi ya madarasa.
Wazazi sasa wanahofia usalama wa wana wao wakiitaka serikali ya kaunti hiyo kuweza kulibomoa jumba hilo.
Moses Waweru na taarifa hiyo.
Kwa taswira linaonekana kuwa jumba marithawa, lakini katika kujaribu kulikagua, mianya inaonekana kila sehemu ya jumba hili. Jengo hili katika shule ya msingi ya Kiambaga katika eneo la Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, ikiashiria kila aina ya kasoro kwenye ujenzi wake. Endapo hili pia halitabainisha mambo yalivyo mabaya hapa, kuingia ndani ya madarasa itabaini ukweli wa mambo. Mianya mikubwa zaidi inaonekana hapa na hata kuweka hatari ya umeme kwa wanafunzi.
Vidarasa vyetu vimepasuka na sasa tunahangaika sana mafikirio, tunaona kama watoto watu wataangukiwa na hii.
Jumba hili lililojengwa miaka 3 iliyopita linaonekana jipya kwa kila msingi, lakini hali yake ya sasa imewaacha wengi kama Wilson Kigwa ambaye ni mhandisi akiwa na maswali mengi ya kitaalam.
The class which was built recently by CDF and occupied in 2017, it actually has very major cracks, and the class actually looks like it's going to fall.
Anataka ukaguzi kufanya kwani zaidi ya shilingi milioni 2 zilitumika kwa ujenzi wa jumba hili lililofadhiliwa na hazina ya maendeleo ya Ol Kalou. Kwa walimu hapa, hatari inawakondolea wanafunzi macho inawapa tumbo joto.
We thank the Mheshimiwa for his work and for giving us the money. But we'd like to know who was the contractor for this building and who was the supervisor for the building, or even the project manager and the public works officer who was involved. We'd like also to know whether the Auditor General really audits the buildings and the works which are done by the CDF office.
Moses Waweru, Runinga ya Citizen.